Now, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo bwana, tuko na the legend, ni jamaa ambaye mnamfuatilia kwenye mtandao na right now ameshika.
Yeah. Ameshika kushika.
Karibu sana bro, Nameless.
Ni aje wazito?
Ah, tunashukuru bwana.
Tuko poa sana.
Mko bie?
Good to see you, bro.
Msidanganye watu manze, sawa?
Eti waina waina.
Tumesikia.
Ati Sunday. Wewe mwenyewe unakubaliana na hiyo story?
Hata mimi sijui kwa nini haikai.
Aikai.
Haikai, hakai.
Ah, ah, itabidi mmeniamini.
8 in the morning.
8 in the morning.
Sawa.
Karibu sana Nameless bwana. Good to see you, bro.
Asante man. Good to see you too, bro. Long time.
A long time. Mara mwisho uko umekuja hapa mkuja kuachia kazi kwa ni the MZ.
Yeah, nakumbuka labda.
The Madenge.
Yeah, M's, the M's manze, yeah, that was, oh yeah, Wahu.
Hiyo time kwa mkuja na mama Wahu.
Yeah, ilikuwa hiyo EP yetu ya this is
Ati na Wahu. Kwa sababu nasema alikuwa amekuja na wife.
And a wife.
na wife manze. Yeah. So yeah, that's kama 2 years hivi.
Imekuwaje lakini?
Imekuwa freshi.
Imekuwaje? Aha.
Since then of course nimepata mtoto. I think hiyo EP ilileta, hiyo EP ilileta
Aha. Saizi mtoto ileta mazao.
Mazao mazuri.
Na
Nakumbuka tumedonjo, nikakumbuka kuna line hapo nikasema tutapata watoto.
aha.
So yeah, that's been like, so my daughter, she's only 2 years now.
Oh.
So that means it's been like about 2
Ah, itakuwa mtoto wako wa tatu.
wa mwisho, watatu na wa mwisho.
Oh, na mwisho.
Aupange tena kupata.
Tunajuaje bwana, tunaona bado nguvu ipo.
Ah, no.
Nguvu iko.
Hata kama nguvu iko.
Unavopiga zile challenges, zile kazi.
Zile kiuno kiuno.
Nguvu iko lakini no, nimeona nifunge.
Umesikia kiuno? Umesikia?
Sasa nini?
Sema kiuno. Ati unapopirikisha kiuno.
Akile kiuno kinasonga baba.
Unaona mtoto mwingine akija. Mara mwisho tulikuwa na hapa Nameless, hiyo time pia ndo tukapiga story, lakini mojawapo ya vitu ambavyo uliongea usema pia ndio unajaribu catch up na mambo na social media.
Yeah. Yeah. Yes.
Na sasa hizi kiukweli since then umekuwa wa moto sana.
Yeah.
Tukiachana tu na mambo na muziki, content mnafanya na familia yako pale.
Yeah. Yeah. The familia, yeah.
Imekuwaje kwa yani kuanza sasa ndo umeingia kwenye hii dunia nyingine ambayo ndo sasa hizi sasa inauza?
I know. I mean, ndio, yeah, exactly. Yeah.
Yeah.
Ilikuwa, I think it happened COVID, around COVID time, tukaanza kuisoma.
Yeah.
Because niliingia social media, to be honest, around 2014 seriously. Not seriously, but Instagram hiyo time.
Yeah. Yeah.
Kasema, okay, lazima nianze kulearn kitu kwa sababu ni kitu ya kupromote. If you have a music product, unaweza kuwa unaipromote.
Uh-huh.
That's why niliingia Instagram.
Yeah.
Lakini I think 2020, time ya COVID, unajua sasa ilibidi we're not performing.
Yeah.
So that time is a time tukaanza kufikiria, how else do we earn money?
Working from home.
Luckily, yeah, working from, luckily tuko na numbers kwenye online, Instagram nini.
Uh-huh. Yeah.
So hapo ndio tukaanza kusema labda tunaweza work na companies.
Uh-huh.
Yeah.
Na ilianza na Bata kwanza.
Mm-hmm.
They give us something, they let them know. Because kila mtu alikuwa analia do.
Mm-hmm.
COVID. So mtu anakuambia sikiza sina do bana, lakini nakupatia hii manzi, mwambia watu nauza hii kitu.
Yeah. Mm-hmm.
So that's when we started learning now to create a new skill of like how do you come up with some ideas to market.
Mm-hmm.
So that's when social media tukaanza kuiangalia differently from just music, eh?
Yeah. Yeah.
And then we decided noticing watu wanataka connect more, wanataka kujua a bit more
Yeah.
Yeah.
about our lives. Me of course I was a bit uncomfortable because mi ni mtu private sana, unaelewa?
Uh-huh.
Yeah.
Uh-huh.
So najaribu kuisoma industry and market, my fan base, naona okay, there's some things they can know about me labda hawajui, wanajua tu usanii.
Uh-huh. Yeah.
Nikaanza kurealize kuna watu wanataka kujua how is parenting, how is marriage, how is life.
Mm-hmm. Exactly. Yeah.
So nikaanza kuona okay, kuna watu wanataka kuelewa tu something more, who have never sat with me na wanijue kama Monski.
Yeah. Mm-hmm.
Watu wanajua kama Nameless.
Yeah. True.
But Monski, many people who know me as Monski, they say no, ni what are they called?
Monski jina lako kabisa kwa sababu
Nickname.
A nickname.
kweli nilikuwa nimepoteza namba yako.
Yeah, ukapata Monski.
So jamaa akanitumania sasa kwenye WhatsApp ana Monski, naambia nimekuomba namba Nameless.
Yeah, ukaona hapo Monski. Nameless, wachana na Monski. Huyu Monski ni nani?
Anaambia ndo huyo.
Huyu Mrussia unaleta Mrussia.
Who is that guy?
No, so jamaa anaambia ndo yeye huyo basi.
Yeah, ni huyo, yeah.
Oh, eh?
Monski is, yeah, it's a nickname since I was a kid. Eh?
Yeah.
But yeah, so nikaanza kurealize hata watu wananiambia vile I am personally very different from watu wananijua kiusanii.
Mhm. Yeah.
It's a different side. So nikaanza kusema let's share. But pole pole tu, you share a bit here, you share nini.
Mhm.
Hata tukafanya reality show.
Yeah.
Na tukaona watu wana connect na sisi also through just how we live as a family.
Na mbona lakini reality show ilikuja mkasimamisha kwa sababu nadhani kitu kwa watu wanataka kukifuatilia.
No, it's for us, we don't like doing it continuously. Yeah, juu pia inachokesha.
Aha. Aha.
Una burn out.
Aha.
Because to be honest, we are very private people.
Yeah.
Yeah.
But we sometimes decide for these 3 months, let's share some of what we are going through.
Aha.
And then take a break tukiona kuna something we want to do again over time. So maybe we'll have season 3.
Kwa hiyo time mlikuwa mnafanya reality show, watu waliweza kujua maisha yenu mengine kando na usanii. Kwako kama msanii ama nyinyi kama wasanii, kwa sababu wewe na Home mko pamoja.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni impact gani kwenu? Watu kujua the other side hiyo uko tena usanii.
It was actually very positive. We were very careful.
Mhm.
So tuliambia Eugene, the producer, that, hey, unajua, we don't want to create those dramatic reality shows. Hiyo sio style yetu.
Mhm.
So he created a concept where it's like, just show how you guys live in general and share how you navigate life na wife na watoto.
Mhm.
Sasa we mimi ni baba girls, unajua. So I have three girls.
Mhm.
So as a father lazima nijaribu kuelewa, mmoja ni teenager, mwingine ni what.
Yeah.
So akasema people want to know how you navigate that or how you live with your wife.
Mm.
Yeah.
So akafanya two or three episodes kama pilot kuona, nikawatch, nikaona okay, si mbaya.
Mhm.
Nikatumia mabest yangu, anasema, "Ah, this is nice, inakuonyesha the way you are na watu watataka kuona hii side."
Mhm. Mhm.
So all we had to do is for those 3 months, 4 months when we are shooting, yani constantly manze, cameras are in your life manze, unakuta crew ya watu 10 wameingia kwa nyumba manze,
Mm.
Movement zote ni
constantly manze, unakuwa we sometimes watu unaamka huna moods manze, lakini mood lazima upate.
inabidi tu
Unajua hata wewe najua,
Lazima uipate.
uchangamke.
hata nyinyi najua kuna time mood
Of course ndio hivyo.
Of
yani
Kwa time yani,
course.
joint unasema unaacha mood
kwa time unakuja hapa lakini unasema acha tu tuende.
Tunaangaliana.
hapo nje manze.
Unaingia huko ndani uko umechangamka.
Exactly, lazima uchangamke. So even for us we had to learn yani kuchangamka yani time for
Yeah.
Mm.
shooting, but also take a break. And then feedback ilikuwa mzuri sana. I meet also na meet mtu watchman tu amekaa hapa nikisema, "Mathenge manze, hii episode ni bless hivi."
Mhm. Mhm.
Nakuta so many different people now they are knowing you in a different way. So tukaona hii, this is bigger than us
Mhm.
Yeah.
Yeah.
because it's gone to another level where now you're also kind of like, tunasema kama mentoring, sharing your experiences, not just music as entertainment
Mhm. Mhm.
Yeah.
but life. So mi nilikuwa na share vitu, saa zingine naambia wanaume, mi I go for therapy and it's important to go.
Mhm.
"Oh, unaendanga therapy au uendi? Najua uendi."
Huyu aendangi huyu.
Sijaenda ndugu yangu. Sio Mungu, sio Mungu.
Eh, uendi wewe. Yeah.
Hiyo ina muhimu gani?
Eh?
Ina muhimu gani kwenda therapy?
Unajua therapy, utarealize kwa life there are the ways you think that sometimes are wrong and they make you react in emotions in the wrong way.
Mhm.
So lazima uende kwa someone to just check, am I thinking correctly in this situation ama labda naiangalia vibaya?
Ehe.
So therapists wametrainiwa kuelewa the way the brain works so that they help you have better management of your emotions, your reactions to things.
Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
So it's science, by the way.
It sounds.
It's actually science kuelewa, by the way, is this emotion, mbona hii inaniumiza hivi, mbona na react hivi, mbona nakunywa pombe sana saa hii, mbona na nini nini nini, mbona naenda church saa 2 na nadanganya watu.
Eh. Eh. Eh, mbona unakunywa? Eh?
Sawa, moja wapo ya vitu Yeah.
Yeah, so vitu kama hizo you share so that someone else anasema, "Oh, so see it's not bad to go for therapy."
Eh.
Si ati unaenda ati because ati uko na issue,
Yeah.
Yeah.
Mhm.
ama hata unaweza kuwa na issue lakini
Ni check up tu.
yani imenisaidia very many places, bro.
Eh.
Yeah, to navigate life. Alafu unajua kwa public life it's even more crazy because kuna pressure, social
Mhm.
Pressure tu.
pressure, emotional, lazima emotions zako zikuwe yani unaimanage.
Mhm. Mhm.
So vitu kama hizo me I share and I'm like, guys, yeah, it's strength, not weakness.
Mhm. Yeah. Kwanza hapo kwa pressure, mmekuwa kwa marriage for a very long time, a lot of years.
Muda gani saizi?
Ngani 20 years?
Marriage ni 20. Inaingia 20.
20 years now.
Marriage 20.
Marriage 20.
Hi.
Dating manze, I think 28, 27.
Oh.
27.
Date 27.
Mdate for 7 years.
7 years first.
Uh-huh.
Tukaangalia na hivi sasa wewe unaenda wapi? Yani hata mimi unaenda, tukaangalia na hivi tukajua tu.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, like in the beginning yani ilikuwa poa, and then that's the time industry ikakam. Unajua industry inakuja na pressure zake.
Mhm.
Ilikuwa ina challenge relationship yetu pia, we to
Labda
Mhm.
understand.
kidogo tu kurudisha nyuma Nameless. Kwani mnaweza kudate na Wahu mkiwa wasanii tayari ama?
Not really. We had not really got into music, but we liked music. So we met in a concert.
Yeah. Mhm.
But yeah, alikuwa naimba gospel, by the way.
Mhm.
Yeah, yeye alikuwa gospel artist. Mimi nilikuwa tu napenda kurap kivyangu tu.
Uh-huh.
But secular.
Secular tu.
Kisengi.
Hii mambo ya dunia. Unajua tunaishi kwa dunia.
Sema ulikuwa mtu wa dunia tu.
Unafaa kusema kiuno kiuno tu.
Yeah, tunaishi kwa dunia. So lazima tuongee kidunia.
Yeah.
Eh.
So tulipatana tukaanza ku like sharing some things in common, other things we are not in common.
Mm.
So kama yeye alikuwa saved, mimi sikuwa saved.
Mhm.
But tunaona yani bado tunapendana. So hiyo pia ilikuwa inajaribu kuelewa.
Yeah.
Napenda huyu jamaa lakini hayuko saved. Napenda huyu dem lakini ako saved na labda, but una find you can have different Perspectives of life, unaweza find a way to live together.
Mhm. Mhm.
So elewa.
Mhm.
So we even went for ninis together for music, no, what are those things called, competitions.
Festival. Oh.
Mhm.
Tukazifail pamoja. So we, yani, and then at some point I won a competition.
Kwa mlikuwa chuo moja?
Huh?
Mlikuwa chuo moja na wao?
Campus.
Oh, campus moja.
Yeah, alikuja one year after me, akanipata hapo.
Ah.
Mi nilikuwa bazenga.
Mhm. Eh, bazu.
20 years kwenye marriage, si muda.
Kapatana na bazenga kampo, tukaanza
Akina
20 Odo kwa waweza kusumbua mafresha.
nikaona huyu fresha, "Hey, hey girl, hey girl, come here, come here.
Hapo ndio alikuwa anatesa. Come over here.
Let me show you, let me take you around, let me take you around. I'm the bazenga right here." Ukiona vile bazenga alikuwa nakaa, nilikuwa nimeoreka. Naona hizo picha hata yeye ananiambia, "Ii, basi labda ulikuwa na lines juu. Ii, nilikuwa nimechoka."
Uko umechoka.
Lakini hiyo time hujui umechoka.
Mm.
Temu unaona ndo
Unajua, lakini
Unajiona kasta.
moto. Anasema ndio yote temu ndo kusema.
ah, nilikuwa naambia, "I'm the guy. I'm the guy." So anyway, so tulianzia hapo and yeah.
20 years kwenye marriage imekuwaje kwako bro?
Imekuwa learning experience, ups and downs.
Mhm.
Siwezi danganya watu that it's perfect.
Considering pia usanii, yote ni wasanii.
Yeah, you combine now or add that as well,
Mhm.
Yeah.
because usanii unajua inakuja na vitu zake, pressure zake and public life and attention and hype.
Mhm. Mhm.
Alafu marriage iko na vitu hivi manzi, because there's so many times you don't understand each other, mna believe vitu differently, muna deal na vitu differently, mko na joint responsibilities, mko na moods tofauti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sometimes wewe uko na good mood, mtu ako na bad mood. So kukaa na mtu consistently, unajua inaweza drain.
Kabisa. Kabisa.
So that's why I told you me niliingia therapy very early, counseling, kuelewa like ni mimi ama ni yeye ama ni sisi, those kind of
Oh.
Mhm.
things. So I think that helped me to be able to manage relationship vizuri so that nisi flip ama yeye asi flip.
Ehe. Mhm. Mhm. Yeah. Eh.
Yeah, so guy, a bit of that coaching imetusaidia.
Mhm.
There are times yani tumefika place tukumanze tumechokana manze, but deep down najua lakini napenda udemu na huyu udemu anasema napenda ujamaa, so hata kama sahii hatusikizani vizuri, at some point yani tuta resolve.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah.
So hiyo ndio kitu ambayo imekuwa ina to hold together.
Mhm.
Alafu watoto wakakuja sasa, unajua hapo
Yeah.
Yeah, ndo kabisa.
sasa joint, sasa unasema now we gotta do this vile tumeenda.
Mhm. We gotta do this. Na pia tukiangalia kwenye online yenu, online space, wote kile kitu ambacho mnatupatia is just all about good vibes. Mnatupatia ile understanding ya family, you need to understand each other, that love, that compassion. Amjai tupatia zile dramas and everything. Is it all about kukuwa discipline kwenye public?
Nadhani hata kuna watu wanauliza hivi hao hawakosanagi kwani?
Kwani nyinyi mkosanangi?
That's what I'm telling you now, tunakosana. But, and I'll tell you tunakosana, but I'm not going to share like private issues online because unajaribu kusolve private issues aje na watu 1 million?
Yeah.
Yeah.
Unajua utaongea na watu 1 million, utajaribu aje kusolve?
Na kila mtu ako na opinion yake.
Kila utakuwa na 1 million opinions. Zingine zitakuwa zinatoka from hate, zingine zitakutoka yani, so hiyo problem una share itakuwa worse
Wengine.
Yeah.
because umeleta watu wengi ambao hatawaelewi your details of where you are, where you are.
Mhm.
So for us, one thing I thank God, nipata mtu ambaye pia yeye anajimanage pia, haflip tu yani because you know we're not agreeing on something. I don't flip just because of that. The people I'll share with the deeper details of anything that we go through: therapist, good friends, family.
Mhm. Yeah.
Hivyo.
Hapo hapo ndio najua they want the best for me.
Mhm.
Ati nikuje mtandao to discuss?
Haiwezi.
Ai, sikiza mazee, hivi ati so that muniambie sasa mimi
Unaweka pale kwenye stories Instagram.
Wengine
wewe uniambie sasa, hey.
Oya, bado tuko naye Nameless ndani ya mjengo, tutapiga naye story.
Amekuja kuja.
Na yuko na kazi mpya pia inaitwa Non-Stop, kazi ambayo imezua story pale kwenye mtandao. Nimecheki jana amesalimu amri. Anasema jamani, kufikia saa hizi mambo ya kudance na watoto wa kike hamna.
Amesema hadance tena.
Unless dance na wanaume guys ama
Itabidi leo mtadance na yeye sasa.
Oya.
Huyu unaona anaweza wine huyu? Wine huyu anaweza wine huyu?
Atawaini.
Niache, niache.
Hiyo kiuno unadhani anaweza wine?
Lema.
Hapo ukiona sura yake unajua sura ya kuwine na sura ambayo huyu ana sura ya kuwine.
Achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi.
Hebu angalia hiyo sura, hakuna whining hapo.
Mtu anafaa rushwe kwa boots tena.
Alafu
Arudishwe kwa butu.
Anafaa rushwe kwa boots tena.
Urudishwe kwa butu.
boot ni noma. Unajua mimi ni 6 foot 2. Kuingia hiyo boot.
Mimi shangaa pale uliingiaje?
Mimi nakwambia one a new advice I have to give my
Unajikunja.
Lakini unakapi
men.
Ununua gari na boot kubwa. Niambia pia. Wewe nunua tu gari ambayo iko na boot kubwa.
Kwa sababu Beni naye pale atateseka.
Juu kuna siku moja itabidi uingie boot na at least ukuwe comfortable. Mpaka hata wife anashindwa, huyu jamaa ako relax sana kwa kutoka.
Yeah.
Unajua tulikuwa tunabishana na Genius, anamwambia jamani, uliona video ya jana, Nameless ameshikiwa frying pan kabisa.
Yeah.
Genius anambia, kwani hii kile moja ishikiwa? Anaambia ah.
Clemo hajazoea kushikiwa.
Anaambia watu wanashikiwa hapa nje.
Hey, watu wanashikiwa.
Ah, sawa. Oya, tunarudi tuko naye Nameless ndani ya mjengo sasa. Ndani ya mjengo inaitwa Connect BT Party. Arusha back in the days. Muda gani saizi Nameless, kihesabu kwa haraka haraka, miaka ngapi saizi kwenye game?
Yeah.
Man, hii mwaka ni big for me because ni 25.
Oh, 25.
25 years, bro. So yeah, it started just end of 99, so 2000 basically.
Siri ni gani ndugu yangu?
Hey.
Kwa sababu tukio
Because also you keeping fit pia the body.
Body iko?
Yeah, you know.
Jitabi ameingia kimwili, Jitabi ameingia kimwili kabisa.
Yeah, you know. Mimi nakwambia wine, bro, wine.
What?
Wine.
Kiuno wine. Usipo wine hiyo kiuno, utazeeka, bro.
Mimi sitaki kuingia kwa buti. Sitaki kuingia kwa buti. Mimi nikwambie kweli Nameless, picha ambazo anapiga hapa, mama akiziona pale, ambia jamani, huko host wako mbona unakuwa na ukaribu hivyo?
Ah.
Ambia babe, ni kazi.
Ni kazi.
Sasa nikianza kuwahi unafikiri itakuwaje?
Ni mboka. Itakuwa noma. Na hii ni picha tu.
Itakuwa noma.
Ni picha tu.
Na kumbuka ni kila siku.
Na ni picha tu napiga.
Ay, noma.
Naleta shida.
Siri ni gani amekuuliza?
Well, for me, vile naweza sema when I look at the journey, imekuwa it's new to everyone who's a pioneer like the urban pop Kenya.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
So kila mtu anajaribu kuelewa what's happening kwenye career. I think for me, I think I'm nakuwa student wa life sana. So nasoma kitu najaribu kuelewa what happened here, mbona hii haijawaka, ama mbona hype yangu inaenda chini, what do I need to do, what's the new move, what's the new thing now happening, naweza ielewa and how can I try and understand and connect with it.
Yeah.
Alafu mi huheshimu kila generation.
Yeah.
The funny thing about me, yani naweza learn kitu from someone much younger than me. Sikwangi na hiyo mind that mi manze mi ni bazenga.
Mimi nimekuwepo kwenye game.
Mimi najua kila kitu, naona kwa hiyo design, okay.
I started singing when you are still in diapers.
So hiyo imenisaidia. Kuna kwa mmoja tu aliongea mbaya siku nyingine online.
Ehe.
So hiyo line ilitokea.
Yeah.
Like, nikaona, hey, respect your elders manze. Unajua unaongea hivi na hata ujue vile industry inaenda, na wewe pia utapitia vile unaongea ndio utapitia.
Yeah. True.
So that line ilitokea hapo, alafu kina Meja akasema weka hiyo line, weka hiyo line.
Itokea hapo.
So nikasema basi tuende.
Ukaenda nayo. Yeah.
But yeah, ni hiyo ku learn from the changing times and environment to adopt, but also to know what is core, Nameless, core ya Nameless ni nani, who is the core, so that I don't lose the core. Juu uki lose the core of Nameless. Now Nameless is free spirited, down to earth, likes fun. Mi role yangu nimesema ni juu enyewe tuko na country where there's many problems.
Yep.
Yeah.
I don't like to remind people of their problems.
True.
I'm like, since I may not be able to solve your problem, maybe I can do sing something or come up with something that can make you feel good for a moment. So ukiona most of my songs ziko feel good.
Yeah.
True.
So mi ni more feel good artist.
Safi. Juzi kati kwa napiga story na wanangu base tu hapo sehemu na pia tukawa tunaongelea. So mmoja wapo watu wananiambia watu wanani duo, naambia naambia kwani ni kazi ngapi umetoa pamoja?
Yeah.
Na mimi kama naambia umetoa kazi moja
Imagine. Yani it's so funny, tumetoa kazi moja lakini hiyo kazi sana yani sana.
na Mr. Lenny. Lenny mshikaji wako lakini
Yani tumetoka, yani kuna watu ambao they don't just end up being colleagues, mnakuwa sasa good friends, yeah,
family.
Yeah.
family, that's the right word, yeah.
Yeah.
So Lenny manze, juu ya hiyo collabo tumekuwa sana, yani tumeenda States pamoja for long tours.
Ni ngoma moja tu.
Yeah, because akona set yake na mimi niko na set yangu, alafu tunashikana.
Yeah. Hiyo moja simamshi.
And that was the same when I was working with Issa. Tulikuwa na hiyo vision. Tulifanya songs mbili, moja ya kwangu album na yake Bumba ilikuwa ya kwangu, kwake Maisha ilikuwa kwa album yangu. So vision yetu ilikuwa manze tuko na set yetu, lakini at the end yani tunafunga na hizi
Tunafunga.
Yeah.
pamoja, eh? It just makes you stronger yani, because we attract a bigger audience.
Unajua ile mpaka kaingia kwenye mtandao nihakikishe kuwa kweli mlifanya ngoma moja. Kwa sababu hata watu walikuwa wanapiga nao story kwa amini, naambia hao watu imagine wako na ngoma moja, sema haiwezi kuwa.
There's no way. Imagine, like even when I thought about that, nimeona heading up, we are not a duo. Mr. Lenny hapo nikacheka nikaona, mpaka anafanya denial hapo.
Yeah, but somehow, we do a lot of shows together,
Amekataa.
Mhm.
and that's why people wanaona kama sisi ni duo. We do shows together and tuna blend vizuri because sometimes ata ni back up na ngoma zangu.
Yeah.
Sometimes tam back up.
Ukiwa na kitu chako pia anakuja.
Anaingia tu, yani anaingia hata kwa performance yake nitakuwa backup yake.
Mhm.
Hata mimi atakuwa backup yangu. So that's why watu wana feel ni duo.
Mbona mjafikiria kutoa ngoma nyingine ama ngoma
Kwanza.
Mhm.
zingine?
Good point. Probably we are hoping around now. We're definitely going to do that because I think in the industry too.
Mhm.
Unajikuta tu mnajaribu kujipata in your own ways. That's what's in the industry, unajaribu kujipata.
Yeah.
Una find we are friends, but we've not really thought of doing another song together. But for me, there are things I'm like, hey, I would love to do something again with him. So I know at the right time to take
Alright. Safi sana bwana, ndio hivyo, endelea kuchangamka kwa sababu nataka lijalo tukirudi pia tunakuja kusikia kazi mpya. Yuko na kazi ambayo amefanya na Maandy.
Imagine.
Sitasema ni msanii chipukizi kwa sababu ni msanii ambaye ndo wa kizazi hichi sasa hizi.
Mhm.
Na si msanii pekee ameweza kufanya naye, amefanya kazi pia na kina Reckless.
Yeah.
Nadhani watu wengi wanauliza kwa mbona kwako imekuwa rahisi kufanya kazi na wasanii wa saizi, ambapo kuna wengine washakuja hapa hivyo wasanii na wanasema jamani, kufikia mabigwi gawa wasanii wa kitambo ni ngumu, wengine wanataka kulipwa.
Mhm. Eh. Mhm. Inakwanga ngumu sana. Mhm.
Kwako Nameless ndio ufanye kazi na msanii. Hii Nonstop ni yako, lakini umemshirikisha Maandy.
Yani yangu. So nikamshirikisha, yeah, nilikuwa na ideas na I'm working on an album.
Ukamshirikisha Maandy.
So as I'm celebrating 25 years.
Wow.
So and this album nataka collaborations na very different people, generations tofauti.
Mhm.
So nataka connect generations naye.
Mhm.
So na come up with some ideas alafu na share. Na mtu anambia wewe unaonaje?
Mhm.
So Maandy nilikuwa nimeonyesha three ideas.
Mhm.
Akaniambia Non-Stop ni yangu.
Na aliua.
Nikamwambia okay, sawa. Akaniambia nipe siku 2.
Eh.
Akarudisha na verse, tukasema damn girl, yani aliua hiyo verse, aliua hiyo verse.
Iliua.
Safi.
So
Tunarudi na Nameless, naona time tunaenda kupata habari.
Mhm.
time ya habari, eh?
Mambo ni mengi ya kuongea. Unasema mpatie siku 2 kurudi Nonstop ikakamilika.
Akarudi ikakuwa kale.
Akarudi manze akaleta kitu kingine hapo manze. So it was meant for her.
Safi.
Yeah.
Joto jasho.
Una sweat tu yani.
It's not easy.
It's not easy.
It's not easy, by the way. It's not easy, eh?
Eh? Eh?
Umeona, lakini sasa ukiona ukifanya hivyo kila siku, uzee itakuja bro.
Yeah. Of course.
Utafukuza uzee.
Ndo siri kwa hivyo.
Hiyo ndio siri bro.
Moja ya siri.
Ukianza kusema ati mimi siwezi.
Lakini sasa
Unaona vile alikuwa amekaa hivi ati mimi siwezi.
yeah.
Hapo ndio uzee inaanza ku.
Lakini na haujasikia kenye uliambiwa.
Hiyo sasa ulikuwa umesema uta dance na video vixens.
Tulia kwanza.
If you look at the statement, it's very clear. I shall no longer be dancing with the video vixens.
I'm not a video vixen.
Yes, if it's ni host, the representative.
I'm a radio presenter.
Sasa hapo kuna vile
Yesterday ulisema utakuwa na dance na guys na watoto peke yake.
I'm a child.
Ama wewe ni mtoto?
takuwa na posti.
Mi mtoto.
Ati Rashad.
Niko nimesema
Children.
mtoto mzuri.
Yani children.
Baba.
Hadi mtoto.
Mi mtoto baby.
So nilisema
Agatoto.
Mtoto tu.
nitakuwa na post. Hata leo ukiona nimepost nikidance na mtoto. Like a small, like the same age of my daughter. Mkali kwa kudance. That's what I said. Nitakuwa na post. Kama hiyo tumefanya naweza post.
Hata oh, so hata kama hii ambayo nimerekodi mkiwa mna dance za post pia.
Kwako. Kwa nini yako, si kwangu. Nikipost kwangu sasa.
Sita post tu yani pale kwa mtandao.
Namtag.
Spotted.
Umtag.
Spotted.
Ucollaborate.
Niulize jamani wa huu jamaa kama ski.
Uandike huko caption.
Huyu jamaa
Take
Huyu
bado kama
action.
asikii
Take action.
But hiyo social distance tumeangalia vizuri.
jamani. Social distance tumeangalia.
Tumeona vizuri.
Alikuwa pale, alikuwa pale.
Alikuwa North Pole, alikuwa South Pole.
Na amesema jamani msikim confuse, akiwa kwa nyumba yeye ni Simba.
Eh?
Kwa hivyo
Tafadhali, ni kama watu waoni mimi. Mimi, yeah, me I need you guys to know nikiwa mtaani home.
Ebu waambie baba, waambie.
Mimi ndio kusema.
Wewe kusema.
Kusema. Mimi ndio kusema. Sawa.
Na ulioko kwa boot.
Kwa buti sasa hiyo ni kitu ya kustua.
Ya kufanya tusiseme.
Hiyo si kitu ya kustua mtu.
Mumezoea.
A soldier has gone through many things.
Yeah.
Boot haitanistua.
And you have conquered all of them.
Pan ndio ya kustua mtu. Pan. Pan, chuma. Ai, wanaume mnataka, don't be so scared.
Anasema jamani Nameless amekaliwa bwana.
Ah? Nani? Ukiniangalia hivyo, Clemo, ukiniangalia vizuri wewe, mimi nakaa mtu wa kukaliwa mimi.
Asemi kitu kwa asema asemi kitu kwa huu.
Eh?
Kwa butu utakaa, yani utacheza na sheria zangu. Oya, Anaitwa Nameless ndani ya mjengo Non-Stop ndio jina la kazi, ametoa naye Mandy, brand new joint, umeweza kusikia pia, unaweza ipata pale vile kwenye mtandao. Unasema uko kwenye harakati za kutengeneza albamu yako.
Yeah, so the album, yeah, album ni, for me it's a fun project where nataka to connect generations and to fuse different sounds.
Yeah.
So nimeambia producer wangu nataka to combine different sounds that we feel, because me as a Nairobian napenda different things.
Yeah.
Yeah.
Napenda Afrobeats, napenda amapiano, napenda kapuka, napenda gengetone.
Mm.
I listen to all this kind of music. So I want the project ufeel, ukisikiza umefeel all those vibes.
Mm. Mm-hmm.
And I want to work with different guys who I either respect, I'm a fan of, or friends.
Mm-hmm.
So I want it to be an album project that ukisikiza tu hivi from beginning to end, to vibes, to different vibes, different sounds, different collaborations, some expected, some not expected.
Yeah. Mm-hmm.
I want to have fun with it. Nataka my fans they be ready for just something different from me.
Mm-hmm.
I want to show different sides of me as well, because it's Nameless. For me, kuna Monski ambaye ni baba watoto, husband to Wahu.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna
Yeah.
Yeah.
Nameless, huyu msanii anaimbia generation zote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Siwezi mkazia Nameless.
Yeah.
Wacha Nameless a dance.
Acha mwachie.
Acha dance bana.
Mwachie a dance na fans wake na friends wake na hey,
Adansi mtoke.
Mtoke.
imtoke.
Mtoke.
Monski, wacha Monski atulie.
Ai, kuna mtu mwachie. Huyu hawezi mtoka.
Mwachie tu.
Mwingine anaweza kuchukua.
Kaende kaende.
Kesi baadaye.
Wewe kae kama inatoka. Itakuwa
Najua vile nitarudi home itakuwa noma. But I'm still working on getting Wahu na mimi tufanye dance challenge pamoja.
Yeah. Kwa sababu
I'm hoping
Yeah, itakuwa kali.
nadhani hiyo ndio watu wanangoja.
by the end of the week. Actually, hiyo ni kesho.
Oh. Kesho ni Friday.
I said that by the end of this week I have to make sure nimemkalisha down, namwambia relax.
Pia asikie kama mwenzake.
You're still the dance queen, girl.
Asema
Yeah.
Yeah, hata ukiniona na dance dance nyingine, wewe ndio kusema.
But the good thing is you don't look there behind. That's the good thing.
You don't what?
You don't look there behind.
Oh, you
nani?
Ukidance now uangalie.
I don't know. Yeah, me
Yeah.
Unajuaje angalii
dancing.
Yeah, uangalie.
wewe?
Eh?
You know, he's a good boy.
Akosaje?
Yeah.
Unajuaje angalii?
Mina dance mimi.
Wewe unaona anaangalia wapi?
Wewe una watu namtetea na nyinyi mna nini?
Mina dance. Mi focus yangu ni, are we getting the moves right? Is the energy right?
Thank you.
Yeah, that's where my mind is at.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Shida zenu nyinyi, pahali mnaangalia mnadhani kila mtu anaangalia hapa.
Yeah.
That's the problem here. Eh?
Non-Stop. Non-Stop ndo kazi ya kwanza kutoka kwenye hiyo album ambayo unaandaa. Album utarajia itakuwa na ngoma ngapi, Nameless?
Oh man, siwezi pata details, too much details,
Yeah.
Mm-hmm.
because it's still under construction, but it needs to come out mid of the year.
Mm-hmm.
I'll give more specific dates.
Yeah.
I'll check a few singles before. I want to let you guys know it has different things. It has Amapiano vibes, iko na Afrobeat vibes, iko na Genge vibes.
Mm-hmm.
It's just Nameless being able to be versatile in the different sounds and trying to make sure I don't lose Nameless.
Mm-hmm.
Hata kwa hii kazi unaweza sikia, okay, huu ni Nameless na hiyo na feel kiasi hapo, but slightly different, but this is Nameless.
Yeah. Yeah. Kuna Nameless pale bado. Yeah. Yeah.
Amapiano nataka bado usikie, okay, nasikia Nameless but ameingia vibe ki amapiano.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, nasikia hivi, yeah, but so I don't lose myself, but I can be able, because what I'm trying to bring out is the importance of being flexible and versatile, especially for us Afro pop artists.
Yeah.
You have to be able to adjust your vibe.
Mm-hmm.
And the good thing when I collaborate with people, pia inaniforce ku adjust vibes.
Mm-hmm.
So kwangu, I'm enjoying the project. As you can see, hata vile nimetoa hii kazi,
Kabisa.
Yeah.
najibamba tu. Yani mimi pressure yangu ni I'm trying to just celebrate a journey. I'm not trying to
Mm-hmm.
25 years.
prove a point. I'm happy where the Kenyan industry is going. Nakwambia kazi zinatoka.
Yeah.
Yeah.
Na I've talked to a couple of artists who I know who are kuna kazi zinatoka. I can assure you this year is going to be a major year for Kenyan industry because guys are working hard in different ways.
Mm-hmm.
And really I want to appeal to the fans is, yani, well, I embrace our Kenyan vibes.
Mm-hmm.
They're going to be very different. The competition is good.
Mm-hmm.
It's healthy competition.
Mm-hmm.
When I see the different, even Gengetone versus Arbantone, it's kind of competition, but in a good way, because pia inaleta utamu na vitu kama hizo.
Baton. Yeah. Inamsha.
But at the end of the day, I keep saying this to all my brothers and sisters.
Yeah.
So we must know that we want the best for all of us to be able to yani kutumbuiza watu.
Yeah. Itakuwa albamu yako ngapi, Nameless?
Ah, mimi unajua mi sitoangi album, but I do collections of songs.
Mm-hmm.
This is the first time na I can say the second time naita album, but normally ni compilation.
Kwa sababu kulikuwa na hii EP mlifanya na
Na wife. Kuna hiyo ilikuwa na Sinzia, ilikuwa Nameless Redefined. That's 2007. Alafu kulikuwa na Before Era ambayo nilitoa ngoma kama African Queen, African Beauty. Even Inspire was in that collection. So I normally do like singles and then as I compile. I've never been mtu wa kutoa full album. Only my first one I did, but nika notice watu wanunue album. So nikaona badala ya kutoa album nitoange singles. Alafu I give it as a package collection. So yeah, man. So that's, but this time I thought I want to package it as an album because pia my fans wanasemanga na wakazi ya ngoma sitoangi sana. So now I'm like, yeah, let me move even, streaming songs, club songs, love songs. Yani nataka have fun with this project.
Safi. Bwana, unajua nataka kuongea naye Nameless. Kwa post kwenye mtandao na nikawa nasema Nameless atakuwa kwa love ni nyingi sana. Ajiti nani Smart Drizzy anasema kubwa ya leo tunamtegea sana tukiwa pande za Kitale. J Akombe anasema tuko ndani ya mpango mzima, itapendeza ya leo.
Nice. Bless.
Nani mwingine Juma Elia anasema akuje jamani akiwa pande za Malaba. Right now acha nifungue na hizo simu tusikie wanasemaje kupitia 0719012700.
Yeah.
Temea kuongea na Nameless ndio huyu hapa. Radio Maisha hello.
BLBzo.
Semaje bosi?
Salama sana Odecho Pala huyu.
Ehe.
Nameless ndio huyu hapo, ongea naye.
David Matenge
Ala, umeniita jina zaidi.
Ala.
aka Nameless.
Eish, baba. Ni aje?
Habari yako?
Niko fresh labda eh. Uko pande gani?
Niko salama.
Uko pande gani?
Huyu ni Odecho Pala wa Migori. Sasa mimi kiukweli tu kusema ukweli nyimbo zake zote ni mahiti tu.
Ala.
Hata imagine ukikohoa bado utasikiza.
Ehe. Hiyo inaweza kuwa hit.
Tuko mbele pamoja.
Asante, safi.
Hey, tuko fresh, asante.
Radio Maisha hello.
Hello master.
Semaje bosi?
Super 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 Oleng.
Efa ongea na Nameless ndio huyu hapa, master mwenyewe sasa.
Master, ni aje master?
Nameless.
Wagwan.
Mambo vipi?
Uko fresh?
Acha nikusalimia kwa Kimasai. Super Oleng.
Oling super. Super. Oh, mimi najua tu mawe. Mawe ni nini?
Mawe twende twende twende.
Twende, si ndio? Mawe, najua tu mawe, lakini Masai sijui sana. Umetoka side gani?
Oh, ni rahisi.
Kajiado?
Narok, Narok Kilgoris.
Narok, Narok.
Kwa kina Lesha Oleshao.
Blessed, blessed manzi. Asante bro.
Nimesikia kazi yako.
Yeah.
Nimefurahia na kazi yako, tulianza kufuatilia tangia kitambo
Kweli?
kabisa.
Unajua ngoma gani yangu ambayo unaipenda sana sana? Acha nikupatie ingine.
Mimi najua ngoma zako mingi.
Hey. Huyu ni Gen Z.
Sema playlist ni kubwa.
Huyu ni Gen Z huyu. Huyu. Huyu hajui ngoma zangu.
Kuna ile yenye mlipiga na wife.
Na nani?
Na wife.
Na wife. Oh, back it up.
Inapendeza tena zaidi.
Asante bro, pamoja.
Radio Maisha hello.
Hello, hello Clemo.
Semaje bosi?
Niita tena kutoka Lodwar.
Nameless ndio hapo, ongea naye bosi.
Ni aje bro?
Nameless, Nameless niaje?
Uko poa?
Tuwezi kwa fresh.
Lodwar inasemaje?
Lodwar kwema kabisa, tu zote ni hit. Kama hii ya ongeza volume.
Ongeza
Oh,
Ongeza volume.
volume.
Asante kabisa.
ongeza volume. DJ ongeza volume.
Ndio hiyo sasa.
Bless bro, asante manze.
Safi. Kama mbili za mwisho Radio Maisha hello.
Hello, Clemo.
Semaje bosi?
Mi naitwa Kim Mwangeri ya fundi wa ndege, daktari wa
Hey.
We. Jamani amepotea fundi wa ndege daktari.
Ah, daktari hana credit.
Na fundi wa ndege.
Ati fundi wa
Oya.
Clemo, mambo vipi?
credit. Hey. Hey.
Fresh inakuwaje?
Nishakuwa mtu wangu naongea na Manu original kutoka Jordan Bungoma County hapa kwenye bomba.
Hey.
Huyu hapo ongea naye Nameless.
Hey. Hey, ni aje bro?
David Mathenge vipi?
Uko poa? Hey, leo watu wana wamenitambulia.
Tena majina.
Lakini pia unaweza niita Monski manze. Usiku.
Sikiza kwanza unasemaje?
Niambie.
Ati Yosef like Coca-Cola.
Ala.
We call Motorola. We ride boda boda.
Hey. Ala.
Kiwato change. Me and you baby together we butterfly.
Ala. Chiwajara change. Ala, huyu jamaa anajua butterfly. Umeongea Kiganda.
Nasemaje?
Yeah.
Ati ngwagalanyo nakupenda wewe nakuhitaji.
Kwa ala.
I need you.
I need you. Hey.
Ah.
No.
Umenifurahisha sana bro.
Nakupenda bure Nameless.
Asante bro.
Ya Kenya on another level.
I appreciate bro. I appreciate. Asante sana.
Heshima. Oi.
Hola.
Semaje bro, ongea na Nameless hapa tukimalizia na simu.
Ni aje bro?
Poa sana ndugu yangu.
Uko sawa?
Niko sawa, ni Martin Weje kutoka Mtwapa.
Nameless ndio huyo hapo.
Mtwapa.
Habari yako Nameless?
Uko poa?
Nakumbuka ile ngoma ya mwanzo kabisa mkiimba na yule demu.
Mgani wewe?
Mimi na wewe.
Nanoki.
Mimi na wewe.
It's a Friday night. Hata mimi nakumbuka by the way.
Hiyo. Hata wengine ni majenzi hawajui.
Ni majenzi hawajui man. Ilikuwa tulitoa 2002.
Ndio hiyo basi.
Walizaliwa kweli hao.
Mwanangu.
Hawa walikuwa hata diapers hawajaanza.
Hawa.
Hawa.
Safi bwana. Bwana anaitwa David Mathenge. Umesikia watu wanakutaja mpaka majina yako kabisa.
Manze wananiita hizo za ID.
Lakini wase wanakupenda.
Asante bro.
Kuna love sana kama huyu jamaa ambaye amepigwa mwisho hapo wa pili. Umesikia kabisa na yani utamsikia anaongea na emotion, nakupenda bure Nameless.
Nakupenda bure Nameless.
Love ni nyingi sana.
Yani for me hiyo ndio inanifanya niendelee na kazi. Yeah, because mnajua industry inakuwa ngumu as a public kwenye hii industry yetu, lakini I'm sure hata nyinyi kuna vitu nafanya unapata morale tu kuendelea. So for me, I can't lie to you, my biggest thing ni love napata from fans, because for me it's not about big money.
Yeah.
Because to be honest, industry yetu, you not make the money of America industry. I keep telling my guys, you know, you might be lucky once in a while you cross over and make really big money, but you'll make just, if you try good, you can just make enough to be comfortable. But for me what drives me always, yani nikiona watu wamependa kitu ama yani imewafanya furahi ama waseme hey, nikigrow up hii song ndio ilikuwa. Kuna watu wanasema kwanza Sinzia, nikienda sometimes kwa YouTube naona watu wanasema hey, hii ndio ilinifanya nipate na demu wangu ama
Hapa ndio mistari iko inatumia.
Hii ndio ilinifanya yani niingishe demu wangu box basi, naona at least nimecontribute yani in a certain way.
Unaandika barua pale mwisho anaandika Dedix na Sinzia.
Dedication. So for me, that's honestly, that's what keeps me going. When I say 25 years, guys are like, hauchoki.
Yeah.
Mi bro sichoki because Yani inanifurahisha, yani kufurahisha watu.
Unazidi kuendelea.
Right.
Unanipata, yeah. So I'm still here doing my thing and I appreciate the love that my fans are giving me all the time.
Kuna kitu kimoja mafanza ameongea na pia mimi kweli nikakumbuka. Nameless tunatoaga hits tu.
By the way, that is true.
By the way, kuna ngoma yake
Hakuna ngoma yake yenye
Hakuna ngoma mimi nishasikia umetoa hati ikapigwa na ikapotea.
Zote zinakuanga hit after hit.
Itagongwa tu, itagongwa na bado tamka. Bado ni classic.
Bless, bless. I think for me, of course there are some songs, kila song iko na role yake. Kuna songs yani zimenirudisha kabisa kwenye industry. Songs kama Sinzia. Naweza sema at that point nilikuwa I've just gotten married, nilikuwa niko confused, yani vibe nitaendaje, which direction. But Sinzia.
Kuna Sinzia ukweli yote.
Nilikuwa nasinzia yani.
Ulikuwa unasinzia.
So nilikuwa na feel nitafanya nini, lakini nilipoitoa hivi bro, ilirudisha kabisa kwenye industry. Kuna songs kama Coming Home, yani naonanga watu wanasema manze nikikuwa States, yani nikisikia hii song na feel tu home, nasikia tu poa. Fanya ngoma kama Salary, yani ilinifanya ni connect na mahustler. Wanasema just respect the hustle.
Yeah.
Whatever hustle you're doing, because that time ilikuwa post election violence 2007.
27.
So I was feeling yani people are fighting each other for the wrong reasons. In fact, we shouldn't fight each other, we're all hustling. So nilifind instead of singing about peace, niimbe about kitu ambayo inatukumbusha.
Yeah.
By the way, sisi wote hapa tuna hustle, unajua.
Tafuta.
So ukisikia ngoma it's about that. So for me, songs have different roles. OY ambayo amecheza saizi, OY is not many people know it, but ilikuwa a part of me that always wonders why the world is unfair. And I wanted to make a song for people who have those kind of feelings of why is the world unfair. So some will hit those ones of club.
Yeah.
Zingine zitakuwa chini ya maji, but then they have, yani ziko na role.
Impact.
Yeah, they have their own impact. So for me, as long as I do it like that, and I can keep feeding my family, and do a few things, I feel like niko fulfilled.
But also the lyrics zinakuanga very on top. Do you write the lyrics ama unakuanga na supportive team ambao mnasaidiana?
I always write, I write my lyrics. There's a time I tried to give other people to write my lyrics. Hiyo EP umesema ya me and Wahu.
Yeah.
It was also an experiment for me to say, can someone else write for me? So it was good, but But my only problem I was having was nilikuwa na feel saa zingine na feel na lose the Namelessness a bit in some of the songs because it's not written from me.
Yeah.
So ikabidi niseme, okay, I have to go back into listening to music, and unajua ukiwa family man manzi kuna vitu nyingi mpaka hata unini, so I had to go back into like nikuwe yani deep fan of music so that I can go back to writing for myself. So hii project I'm writing, sometimes co-write with people, but writing for myself because I didn't want to lose your side of me, that sometimes in anything I do and I still want to have a fun side of it. But niko na feel watu wakiniandikia wanaandika a bit too serious, labda wananiona,
Buda.
wacha tumwandikia kitu serious, relax. So the guy wrote, there's a guy, there's a guy who did, by the way, Back It Up was written for me.
Back It Up na Wahu.
Some back it up.
Ilikuwa nani?
Yes, that's one song that was written for me full. Lakini that guy spent with me 6 months akinisoma.
6 months.
He wrote for me 6 songs. I have not even released those songs. But he spent time with me akisoma mimi, familia yangu, vibe yangu. And he's the only one who I felt was able to write very close to me. Like Back It Up, I have to big up Ban. It's called Ban. He also made produced.
Shout out kwake.
Yeah, shout out to Ban. I needed to say that because he's the one who really I feel wrote very close to me, my kind of style. But I was also written for by different other guys as well. But I realized lazima ukae sana na mimi.
Akusome.
Kiasi, usome, yani huyu jamaa ni nini, alafu anaweka hivyo. So donjo, una niko donjo. Unajua hiyo ni it's something very just basic, lakini bado iko na impact yake.
Yeah.
Unanipata?
Yeah.
Yeah. So how do you do basic things that are fun but impact?
Nakupata.
Si ati kwa huyu manzi amekuwa industry 25 lazima ni tuandike kitu serious. That's not me, man.
Manze.
Safi sana. Bwana, ndio hivyo Nameless, shukrani sana kwa kuja bro. Labda
Bless, man.
We appreciate
Niko poa.
tukimalizia, ongea na mafans wako wanakusikia.
sana.
Yeah.
Wale ambao hawajasikia Non-Stop basi mnakosea mtu wangu. Acha waambie mtaipata wapi. Ongea nao Nameless.
Yes. For sure, manze. First and foremost, as I said, manze, the people who keep me going are you guys, my fans. And all these years, yani mmekuwa hapo. Every time I meet people in the streets, ni to love, mtu ana smile tu. Nimerealize wengine wao leo wamesmile juu wanasema nilikuona kwa boot.
Maisha inaendelea.
Nataka kuambia wengine ambao naona kwa moments it's not a real thing. Usijali. Kuna wengine wanaogopa wanasema jamani uko sawa, yani wanaona kama
Hiyo siku ndo napigia Nameless afu nasikia anaongea, naambia kwani bado uko boot bro? Anaongea kwa sauti ya chini,
mtoto alikuwa amelala karibu na mimi, so singe shout.
Kwani bro, kwani kipigia
Ona by the Clemo tulikuwa na
Akasema, hey, buda, na mimi nasikiza ni hivi
kwani kwani bado uko boot?
So I just want to say and big up and thank you for keep giving me the love. I want to assure my fans, especially the die-hard fans, Nameless bado yuko non-stop.
Yeah.
I'm still here, about to give you a lot of music this year. All I need from you guys is just mkini support manze.
Nitaenda far.
Tenda far. Let's keep pushing the Kenyan support, Kenyan music.
Yeah.
Yeah.
I know we call it support, but it's really just love, you know. It's just showing love for your team, because this is your team.
Yeah.
To the fans, hata tufanye nini ama nini, hii ni team yetu. Hatukuchagua, ni yetu. So if we work together, media, DJs, kama of course DJs here, all of us, comedians,
Yeah.
Yeah.
anyway, our thing, even you guys, our thing as radio presenters, what is to feed the soul of the country.
Yeah. So.
The soul is struggling right now. Things are hard.
So.
Economy ni noma. People are not even sure about tomorrow.
Kabisa. Yeah.
So we have a big job to make sure that yani mtu akiamka anasikiza kitu anafurahi, anaona kitu anacheka. That's one way to actually help the industry. So we're all doing the same thing to feed the soul musically, through topics, through dancing. Hey, like,
Tonane bwana Nameless. Tonane, tonane.
What?
Tonane.
Ah.
Tonane.
Zote.
Niko alafu anaanza na swag zake. I noted.
Huyo mtu huyo.
Tutatuma hiyo video.
You noted, huh?
Tutatuma hiyo video.
Hiyo video lazima tutagi shemeji.
Tutatuma hiyo video. Shemeji lazima ajue.
Lazima tutagi shemeji.
Alafu nyinyi sasa ni kutag. Na nikiweka na watoto hawatag.
I'll tag.
Tunataka hizo zenye tunataka.
But anyway, thank you guys. It was amazing. It was good to see you guys.
You're welcome.
Shukran.
Yeah.
And thanks to the fans. And yeah, let's keep doing this.
Yeah.
Bless.
Shukran.